Afrika, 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 Afrika Bileshi. Afrika, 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 Afrika Bileshi. Afrika, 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 mama we. Afrika, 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 mama we. Afrika, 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 Afrika Bileshi. Afrika, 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 Afrika Bileshi. Afrika, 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 Afrika Bileshi. Afrika, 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 mama we.
Afrika, Afrika, Afrika. It's our land. Afrika, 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 mama.
Mbona kumekuwa mbali hivi?
Yaani hatufiki mpaka kama zile viatu zinafunguka zenyewe.
Ni kwa sababu hamjaja muda mrefu, ndio mnapoona mbali. Mtapazoea na mtapona karibu.
Nilikuwa na hamu ya kumuona bibi pindi nitakaposhuka kwenye basi. Kumbe ni kujipendekeza.
Kiukweli bibi ametudisappoint. Ameonyesha kuwa hajatukumbuka.
Unajua unanifanya niamini msemo usemao, unaweza ukapenda kisichokupenda na kutokupenda kinachokupenda. Hebu jitambue wewe.
Sio kazi ya ndoto yangu kaka.
Acha kuongelea habari za ndoto hapa. Ikiwa ndoto hizi unazoziongelea hazina msaada wowote kwako, hazikusaidii kitu chochote. Wewe umeteuliwa kubeba hili jukumu, unatakiwa ulibebe kwa mikono miwili. Tambua kuna watu wanakutegemea wewe. Umenielewa?
Mimi shuleni nafanya vizuri, na kama Mungu akinijalia naweza kutimiza malengo yangu.
Upang'ang'a mtupu unaoongea hapo.
Bibi anapenda sisi sote.
Anatupenda huko kwio. Laili tumwambie tusimwambie?
Tumwambie, kwani tunamuogopa?
Taarifa tunazo kuwa yeye ndiye kipenzi chake cha muda wote. Hivyo basi, mkitutenga nasi tutarejea kwetu huko, kwani hatujalazimishwa kuja huko.
Mjukuu habaguliwi. Bibi anapenda sisi sote, ndio maana kanituma nje niwapokee. Karibuni turejee nyumbani.
Wewe umeteuliwa na mizimu, unatakiwa hilo ulielewe. Kuna watu wanakutegemea, kuna watu unatakiwa uwatibie. Umenielewa?
Kwa ufa wangu msona masomo ga sayansi, suma nganza rubani, nahodha, amba mwiyo yeka du.
Kila siku nakuelewesha, hutaki kunielewa. Kila siku nakuelewesha, hutaki kunielewa. Narudia. Enzi na enzi, vizazi na vizazi, hata kwa familia sasa. Unatakiwa uelewe, umepewa jukumu la kuwahudumia watu. Mdogo wangu Nzweta, tamaduni zetu, asili zetu, hiyo ndio safari yetu sisi wa Afrika.
Africa, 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 Africa. It's our motherland. It's our motherland. It's our motherland.
Mzee wangu, pamoja na haya yote tunayozungumza, naona nikukazie swala la Injili. Sababu swala la Injili ni muhimu sana. Unajua mzee wangu, Injili inamhitaji kila mmoja wetu. Awe ni mdogo, awe mtu mzima au kijana. Sote tunahitajika katika kujenga ufalme wa Mungu. Si unanielewa mzee wangu?
Nyinyi ni vijana, bado mngali na nguvu. Sisi ni wazee, lakini tuko nyuma yenu katika kuendeleza Injili.
Mzee wangu, Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Ikiwa mnatuombea tu, mnatuombea tu, lakini hamsupport kazi ya Bwana, kazi ya Bwana haiwezi kufanikiwa. Hatuwezi kuifikisha Injili kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
Mimi Claudio, hey, kwa michango natoa, hata ile kanisa ambayo tunasali nimechangia kwa 100%. Hata wanakwaya kitaka kushuti, natoa michango.
Ndio.
Na fungu la 10 narejesha.
Tunahitaji watumishi kama ninyi ambao mnaweza mkaisupport kazi ya Mungu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema, kwani atafaidi nini? Atapata faida gani mtu yule ambaye atapata ulimwengu wote na akakosa uzima wa milele, akapata hasara ya nafsi yake? Kwa hiyo nikushukuru sana, endelea kuwa mtumishi mwaminifu, endelea kusupport kazi ya Mungu. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Na endelea kukusia, endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu, endelea kutoa matoleo na Mungu atakubariki sana. Na hata kile unachokitoa Mungu atakuzidishia mara nyingi. Ubarikiwe sana.
Africa, Africa, Africa.
Tabia ya mikono yao inaonyesha.
Nini baba?
Sio kila kitu kinaweza kutokea, lakini ina mashaka.
Imani yangu na nilivyofunzwa, mwenye kujua hatima ya kiumbe chochote ni Mwenyezi Mungu pekee.
Afrika, Afrika, Afrika.
Bibi, tuzuie kwenye ubatizo wako. Ni nini hiki sasa?
Kila eneo kuna utaratibu wake na jinsi ya kuishi kwenye huo utaratibu.
Afrika, Afrika, Afrika. Mama.
Mbele ya mashuhuda uliweza kumkana shetani na mambo yake yote na vitu vyake vyote, na hivi tunavyovifanya ni kazi ya shetani.
Afrika, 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 Afrika Village.
Bibi jamani.
Nani na wewe?
Hem, pole dada Kezia.
Nafikiri mimi niishie hapa. Tutaangalia kwa siku nyingine kama Mungu akitujalia.
Chonde chonde. Hawa wajukuu hawajui chochote. Mimi ndo nahangaika. Nisaidie babangu.
Sawa. Hebu naombeni mikono yenu kwa mara nyingine.
Toeni mikono.